Dr. Isesa Ndakaniki, mganga mkuu wa mkoa wa Kagera. Hapa tulipo ni Buchurago, kijiji cha Buchurago ni moja ya kituo ambacho tunatoa huduma kwa ndugu zetu ambao wamepata na ugonjwa wa kipindupindu. Hadi kufikia sasa hivi tuna jumla ya wagonjwa ambao walibainika kuwa na ugonjwa wa kipindupindu 18, lakini bahati nzuri 8 tayari wamesharuhusiwa, wamepata matibabu na afya zao zinaendelea vizuri. Lakini ikumbukwe tu kwamba mwanzo kabisa ya ugonjwa tuliweza kupoteza ndugu zetu 4 na mpaka sasa hivi hakuna tena kifo ambacho kimeweza kuongezeka. Lakini pamoja na hayo bado tuna wenzetu 6 ambao wamelazwa kwenye vituo vyetu, mojawapo ni kituo hiki cha Buchurago na vituo vingine ambavyo ni viwili ambavyo tayari vilikuwa tulishaviainisha. Ya kazi inayoendelea kwa hapa kituoni ni kwamba kuendelea kutoa matibabu, lakini kuna timu mbalimbali ambazo zipo zinafanya kazi kwa kushirikiana na wataalamu ambao wapo kituoni hapa. Mojawapo ni timu ya ufuatiliaji ambapo wanafuatilia kwanza ni kupata tetesi, lakini pia kufuatilia wahisiwa wote ambao wanatoa taarifa na kufuatiliwa sehemu zote za kijiji, lakini na vitongoji vyote ambavyo vinazunguka hapa. Lakini kazi nyingine ni kuweza kuendelea kupitia kwenye miundombinu ya maji, miundombinu ya vyoo, lakini pia na hali halisi ya usafi kwenye kijiji chetu. Tulikuwa na tatizo la maji, lakini leo bahati nzuri kwa mashirikiano na uongozi wa mkoa, lakini na uongozi wa mkoa wa RUWASA tayari wameshaleta injinia amekuja na wataalamu wake, na tayari uchimbaji wa kisima hapa hapa karibu na hospitali unaendelea, ambapo watachimba na maji yatatumika kwenye kituo chetu cha kutolea huduma, lakini pia watatoa kwa wananchi bila matatizo yote. Lakini pia tunaendelea na ndugu zetu watoa huduma ngazi ya jamii kupita nyumba kwa nyumba kukagua hali halisi ya usafi, kukagua vyoo, lakini pia na kutoa elimu ya chakula, lakini pia na maji salama. Lakini pia wanaendelea kugawa vitendea kazi ambavyo vinasaidia sana hasa kwenye kujikinga. Lakini pia wanaendelea kugawa dawa ambazo tunazitumia kwenye kuweka maji kuwa salama ambao tunatumia WaterGuard. Lakini pia wanaendelea kugawa dawa kinga ya kuweza kujikinga na ugonjwa wetu ambao ni chlorine ambao tunaiweka kwenye vyoo vyetu, lakini na sehemu zote ambazo ni za taka maji. Ya, pamoja na hayo mvua inaendelea kunyesha, lakini kwa kusaidia na wananchi wote ni kwamba miundombinu ya maji lakini pamoja na vyoo wananchi wanashiriki vizuri kwa ajili ya kuboresha. Elimu inaendelea kutolewa na imani kwamba kwa kufata hali halisi ya utoaji wa elimu, lakini kuzingatia elimu ya kujikinga na kipindupindu ikizingatiwa kwenye vijiji vyetu vyote na vitongoji, nafikiri swala hili tutalimaliza.